Ni matumaini yangu umeamka salama mpenzi mtazamaji wa MCL Digital. Karibu tuweze kupata dondoo za magazeti ya leo Ijumaa ya Novemba 24 mwaka 2017. Na leo tupo katika mwonekano mpya wa studio zetu mpya za MCL, na kuanzia sasa utakuwa unatupata kupitia studio hizi. Na leo tutaangalia magazeti matatu. Gazeti la kwanza ni gazeti la Mwananchi, gazeti la The Citizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Na kwa kwanza studio nipo naye mmoja wa wahariri kutoka gazeti la Mwananchi, Tausi Mbowe. Karibu sana studio.
Asante Oleleza, habari ya asubuhi.
Salama, unauonaje mwonekano wa MCL studio?
Kwa kweli studio inapendeza kama unavyoiona, inavutia.
Yeah.
Kwa hiyo wasomaji wetu wakae tayari kupata kitu bora zaidi.
Okay, tuambie ndani ya gazeti la Mwananchi leo kuna kitu gani kikubwa?
Gazeti letu la Mwananchi leo linaongoza na habari kubwa ya mbunge Lisu. Kama unavyojua, Lisu alipigwa risasi hivi karibuni, lakini Mwananchi imefanya mahojiano na familia yake na amesema yuko tayari kutaja watu wote ambao walihusika kumshambulia, na amewataka polisi waende jijini Nairobi kwa ajili ya kufanya mahojiano naye.
Yes.
Lakini habari yetu nyingine, Mwananchi imefanya uchambuzi wa kina kuhusiana na wanasiasa wanaohamahama vyama. Kama unavyojua, juzi baadhi ya wanasiasa wakongwe kutoka vyama vya upinzani vya Chadema na ACT Wazalendo walihamia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Mwananchi imefanya uchambuzi wa kina na inakupa taarifa muhimu zaidi kwa nini na hata wenyewe wamezungumza.
Lakini mi nafikiri kwamba uamuzi wa Lisu kutaka kuwataja wale ambao walimdhuru kunaweza kumsababishia matatizo zaidi.
Sidhani, kwa sababu amewaambia polisi waende wakamhoji, na hii nafikiri itakuwa siri baina ya polisi na wao, ina maana atasaidia tu upelelezi na si kwamba anamwambia kila mtu. Lakini kama unavyojua, leo gazeti lako la Mwananchi linakuletea habari za afya. Na katika afya itakuletea mambo mbalimbali yanayohusu magonjwa, jinsi ya kujizuia na magonjwa, lakini pia tiba ya baadhi ya magonjwa. Kwa hiyo usikose gazeti lako la Mwananchi, utafahamu kila kitu. Lakini pia katika michezo leo gazeti lako la Mwananchi linaongoza na habari ya kocha wa Simba ametaja mashine zake tatu muhimu kwa ajili ya timu ya taifa. Ameamua kuziandaa mashine hizi.
Mpenzi mtazamaji, huyo ni Tausi Mbowe, yeye ametujuza kwa ufupi kile kilichojiri katika gazeti la Mwananchi. Na kabla ya kuungana naye mwandishi mwandamizi kutoka gazeti la The Citizen, Deogratias Kamagi, tupate tangazo kutoka studio.
Kumbuka mtazamaji, unaweza kushinda zawadi mbalimbali na safari ya kwenda kushuhudia mechi ya ligi kuu ya Uingereza na Zali la Mwanaspoti. Jinsi ya kushiriki: nunua gazeti la Mwanaspoti kisha jisajili na SportPesa kwa kutuma neno game kwenda namba 15888. Bashiri mechi na ujaze taarifa zako kwenye kuponi iliyopo kwenye ukurasa wa pili. Kata na ukusanye kwenye vituo vilivyoorodheshwa kwenye gazeti la Mwananchi na Mwanaspoti.
Mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia, na sasa nipo naye Deogratias Kamagi aweze kutufahamisha kile kilichojiri katika gazeti la The Citizen kwa siku ya leo. Deogratias, kipi kikubwa katika gazeti la The Citizen kwa siku ya leo?
Asante sana Aurea. Gazeti la The Citizen siku ya leo Ijumaa limesheheni habari kemkem. Habari kubwa ni kuhusiana na mswada ambao unaandaliwa kwa ajili ya kupelekwa bungeni na endapo ukipitishwa utapelekea kufutwa kwa mifuko mitatu ya hifadhi ya jamii na kuundwa kwa mfuko mmoja mkubwa. Sasa gazeti hili limekuletea kwa kina kabisa uchambuzi kuhusiana na madhara ambayo yatapatikana baada ya kufutwa kwa hiyo mifuko na kuundwa kwa mfuko mpya. Pia kuna habari nyingine ni kuhusiana na serikali imeingilia kati sakata la kushikiliwa kwa sukari ambayo inashikiliwa katika bandari hapa jijini Dar es Salaam. Sasa kujua serikali imeongea nini hapo, kuna uchambuzi wa kina. Lakini pia tumekuletea habari kuhusiana na mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lisu ambaye anapokea matibabu pale jijini Nairobi nchini Kenya. Sasa taarifa mpya ni kwamba ndani ya mwezi mmoja anatarajiwa kusafirishwa kwenda nje ya Kenya kwa ajili ya matibabu zaidi ya viungo vyake.
Okay, lakini kushikiliwa kwa sukari serikali imeamua kuingilia kati. Nakumbuka pia iliwahi kupiga marufuku juu ya uingizaji wa sukari kutoka nje. Vipi kuhusu sukari ni aina gani?
Hii ni sukari kwa ajili ya viwanda. Sasa kuna viwanda ambavyo ili kutengeneza bidhaa zake inategemea sukari. Sasa hii ndio sukari yenyewe ambayo imeshikiliwa pale.
Okay.
Katika michezo, gazeti la The Citizen siku ya leo limekuletea habari kuhusiana na mashindano ya mbio za magari kwa nchi za Afrika Mashariki. Sasa kwenye mashindano haya kuna mshiriki kutoka Tanzania ambaye ameonyesha kuanza vizuri na kuna matumaini makubwa sana kwamba atafanikiwa. Lakini pia Siku ya kesho Jumamosi kutakuwa kuna michuano ya wazi ya tennis ambapo tunatarajia kupokea washiriki kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Rwanda pamoja na Kenya. Sasa kupata undani wa habari hizi zote ambazo nimekuletea kwa kifupi, jipatie nakala yako gazeti la The Citizen siku ya leo Ijumaa.
Asante sana Deogratias. Mpenzi mtazamaji, mpaka hapo tunafika mwisho wa MCL Magazetini kwa siku ya leo. Usikose kupata nakala ya gazeti lako la Mwananchi, gazeti la The Citizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti, pia kutembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tovuti za magazeti hayo pia zitaendelea kukujuza kila habari itakayotokea. Asante na asubuhi njema.